Kile kijola hujakiona kule wapi kule Mwanza kule baada ya kutucheka.
Sasa ndo mleta kijola.
Kijola kaka ameshona kijola cha Idi. Wao mpaka tunawauliza kile kijola cha Idi vipi? Kinakutosha kitambaa ama tuongeza upana ama urefu kaka? Kwa sababu mpira miguu bwana Dede, wewe mwenzako anapopata sawa amefungwa usimtukane sana kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nataka nishangae. Yaani mimi mwenyewe kikosi bora nitoe sare. Alafu yeye mwenyewe achakalikaje aenda akashinde kule. Mimi mwenyewe ningeona maajabu.
Yeye mwenye nini?
Mwenye wachezaji wachakalikaji sasa pale kuna wachezaji kuna wachakalikaji mle kaka.
Wachezaji kweli
Wachakalikaji. Ehe. Ninapokueleza wachakalikaji
Bwana Libasse Gueye ameitwa national team ya Senegal.
kuitwa sio sababu, yaani kaitwa kwa sababu ni mzalendo. Unajua kuitwa kwenye timu ya taifa sio mpira, unajua bali ni uzalendo tu kaka. Hebu twende kwenye michezo yao, angalau lile goli la Pamba Jiji, alafu tena tukalizungumzia goli la watoto wa Mode. Lile goli la watoto wa Mode alofunga yule ile kaka, yaani ile kama walikuwa wanafukuzana yule nani yule Mpanzu na yule Aula, wakati anampigia ile viki pasi ile, walikuwa wanafukuzana mchezaji wa Pamba Jiji kama wanaenda kudaka kumbi kumbi tu. Sasa angalia ile goli la nani lile la Pamba Jiji.
Kwa goli la Simba alikuwa anataka
Kama anadaka kumbi kumbi tu. Hata pesa walikuwa wanafukuzana kama anafukuza digidigi.
lile la Pamba
Yaani la Pamba ile inaitwa blockbuster one missile au long rangers. Kaka katikati ya uwanja kaka inaitwa blockbuster one missile au long rangers kaka.
linaitwaje?
Sasa ule mgoli ule yule mchezaji wa Pamba Jiji alitumia mafuta haya.
James Mwashinga.
Ili uweze kupiga migoli ya mita 200 tumia mafuta ya oili kwanza. Ya mafuta ya kwanza oili.
Kwa hiyo yule James Wilson Mwashinga alitumia,
Alitumia mafuta ya kwanza, unakuwa umejazia afya, unakuwa una msuli wa kutosha, kwa sababu mafuta haya yanakupa nguvu, yanakujazia msuli, na ndio maana mchezaji yule siku hiyo mchana alivyotumia mafuta, ndio maana akawa amejaa jama. Wewe angalia anadakaje kwa mfano, na kwa taarifa niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi nasikia yule golikipa wao kalazwa hospitali ya Bugando baada ya kupata Mwanza hiyo kalazwa hospitali ya Bugando.
kipa akashindwa kulitangua vizuri. Mwanza hiyo.
Wewe unafuataje long rangers kama ile block basi unafuataje kwanza? Kwa mfano mpira umekwenda kama sakajoka tena, alivyokuwa mtamu yule jamaa hakutaka kupiga kushoto wala kulia, kalenga. Maana wale watoto muda wale walijazana kama kichuguu hivi, yeye kalenga pale pale kwenye vichwa vyake, alafu yule golikipa kamlenga naye mwenyewe amejaribu kudaivu ile ila mimi nitakuwa sasa mnipe dumu moja nimpelekee yule mchezaji wa watoto wa Mudi, akienda kutumia mafuta hayo atapona.
Nani
Yule mchezaji wa watoto Mudi yule. Kipa yule, yule golikipa wao yule. Kwa sababu bila kutumia mafuta yule sidhani kama atadaka hata kwenye mechi itakazofuata huko, kwa sababu kesho anarukaruka dhidi ya TRA. Sielewi pale anaenda kudaka nani. Kamara mbavu zimeenda kushoto, huyu naye mapupu bandama figo zimeenda kushoto. Hebu angalia kwenye mechi ile ukitaka kujua wale ni wachakalikaji. Lile goli la watoto wa Mudi limefungwa ndani ya sekunde, watu wanarejesha. Yaani nyinyi mnashangilia huku, watu wanarejesha huku. Yaani unaweza ukasema alikuwa anapigana penalti, kumbe ndio haijadumu kaka.
haijadumu.
Yaani maisha yale naweza nikasema kama umeenda kumwangalia mgonjwa wako hospitali, daktari anakuthibitisha bwana mgonjwa wako yuko kashapona, kwa hiyo muda wote unaondoka naye. Ila unafanya unakuja kufanya unaambia bwana mgonjwa wako kafa. Yaani pale unaambia furaha haijadumu. Watoto wa Mudi wana furaha.
Bwana, watu wanasema hivi watani zenu kwamba sasa hivi Young Africans kiwango kimepungua, timu yenu imepungua ubora, na wanaweka fact, wanasema bwana, mmepata sare na Azam, mmepata sare na Mnyama, mmepata sare na TRA. Manake hayo matokeo sio ambayo nyinyi mmeyazoea kuyapata.
Sasa kwanza wanavyosema wanasema kiwango chetu kimepungua.
Unakubaliana nao?
Haya, kiwango kimepungua, tumempa acheze kule Zanzibar kule, mtu amejidefense, twende tukapata ushindi sasa. Haya, Azam mfunga badishi kafunguka, katumia energy kubwa. Haya, Yanga inacheza nyuma ya goli lake, nenda kafunge. Mbona kachemka pale? Alafu mimi bora ambaye nasema wanasema kiwango changu kimeshuka, lakini sikimbii mechi. Mtoto Mudi kakimbia juzi tu nani pale Arusha pale.
Mvua
Mvua itoke wapi? Kwani sheria inasemaje? Sheria inasemaje?
inasema
Sheria ya mwaka 1922 bara 38 kifungo nyui inasema ukiukuta uwanja kifungo nyui, wanasema ukikuta uwanja umejaa maji unaangalia mbingu inasema ukiona kama mvua hainyeshi peleka mipira maji yanavutwa, game linapigwa. Uongo kaka? Au sheria inasemaje hapo? Au basi kama mchezo umeahirishwa cheza siku ya pili yake. Haya, mtoto wa Mudi katolewa kule kapelekwa Mwanza lime. Haya, tangia alivyocheza mechi ya Singida ameenda kushona kijora kule, hajacheza wiki ngapi? Wiki mbili.
kesho anacheza naye TRA.
Wiki mbili, wiki ngapi? Na mechi yenyewe angalau walivyokuwa cha kubanga cha kubanga, ilitakiwa toke Mwanza kule ende Arusha pale, leo walivyoona enda kudungwa pale, oh, wamepeleka Dar es Salaam kule. Sasa kurukaruka kwa Marage ndio kuiva kwake.
Vipi leo na Mtibwa Sugar hapa mnakuja, ni kati ya timu ambazo zina vijana wengi zinawapambana sana, haikutishi Mtibwa?
Nimemsikiliza Tobias Kifaru jana anakwambia kwa mtoto wa Mudi alishona sare pale kwenye meja uwanja wa Meja Isamuhyo, anakwambia na leo anakuja kutufunga ama anatoa sare. Sasa leo mimi na wachezaji na wachakalikaji, mimi siwezi kutoa sare mechi mbili alafu Mtibwa sikuwa naje anihangaishe. Leo kabisa kule kaenda kukutana na wachakalikaji, mimi kuna wachezaji huyu ndio. Kwa hiyo nakwenda kumuuliza swali hili dogo.
Yule anapokuwa kwenye mashamba ya miwa, tunasema Mtibwa Sukari kafichama kwenye mashamba ya miwa kwenye mapoli. Haya leo kaja katoka kule kwenye mashamba ya miwa kule. Kaja kujiweka sehemu ya wazi. Huyu ni mtu aliofichama kwenye shamba la karanga. Sasa hapa siku nyeupe kabisa hapa nakwenda kumwamba mapemba, nipo kwenye jiji la Mavunde. Yaani mimi nitoke Dar es Salaam nimegonga gonga sana vipaka njiani. Yaani Mtibwa mtoto anatamba kwa mtoto wa Mudi.
Hakutishi.
Mtoto wa Mudi mbovu, na ndio maana angalia kwanza wewe ukitaka Na kaka, mimi na kikosi kipana kaka.
Na wewe unakosa wachezaji wengi.
Mimi nimekwambia kwa ratiba hii, kama angepewa mtoto wa Mudi au kwa majeruhi ambayo yapo Yanga, kama angekuwa mtoto wa Mudi, mimi nimekwambia je, angedundwa mechi zote mpaka ligi inakwenda kuisha hii.
Eh?
Mimi nimekwambia je, kama kwa ratiba hii ambayo unacheza leo, unasafiri kesho, kesho kutwa mechi, alafu unakwambia mtoto Mudi na majeruhi niliokuwa nayo, kaka, mtoto wa Mudi angekwamba mechi zote mpaka zinakwenda kuisha. Kwani mechi ile ya Arusha kwa wamechungulia nini? Wameona wachezaji wenyewe chakalikaje? Tuipeperushe hii mechi.
Bwana Mtibwa asije wakaingiza leo pilau leo.
Kaka, miwa.
Kaingiza mchana.
Kaka, mimi nawaambia wananchi leo wanunue sukari kwa wingi baba, leo kesho hamna sukari mtaani huko, tunavunja vunja miwa yote kaka. Angalau mechi ya mwisho nimecheza dhidi ya Bwana Jela hapa hapa. Nimelipua gereza nzima kwa kutumia njiti moja ya kiberiti kaka. Sasa huyu Mtibwa Sukari anakwenda kuunguza nani miwa yote na, nani inaitwa tunapiga, wanakwambia tunapiga kwenye mshono, kwa sababu ukiangalia kwenye uwanja huu wa Jamhuri ya mji wa Dodoma, kwamba mimi kwanza hapa mimi ndio homeboys na tangia nianze kuja hapa sidhani kama kuna mtu ashawahi kupata ushindi hapa. Yanga kila wanapotia maguu hapa.
Bwana angalia usije ukapotea njia, unakuja Morogoro, unakwenda kwenu Iringa.
Nikuhakikishie kaka.
Ukapotea ukarudi nyumbani.
Leo si sikukuu leo kaka. Nataka nikale kuku kwa mlija, soda kwa umma kaka. Hii miwa leo tunakwenda kuitafuna mapema tu kaka. Nataka mpaka saa 12, yaani kutoka saa 10 mpaka saa 12. Mpaka saa 12 tukutana pepe kama kumbi kumbi, nishamgaragaza mtu mimi kaka. Yaani hapo tunakwenda kugawana, Mtibwa Sukari anachukua mapato mlangoni, mimi nachukua mapato ya ndani, na maana pointi tatu muhimu kaka. Yaani nitoe sare mbili. Hizi sare mbili. Yaani hasira nilizokuwa nazo ngoma kumkizi naenda kumdondoshia yeye sasa. Anakwenda kutokea wapi kaka?
Shukrani sana.
Nataka nikienda kesho Dar es Salaam anapuliza tu vuvuzela namna. Ila tumia mafuta ya Kwanza Oil, yaani number one.